Maelezo wifi kafanya nini?
Tukatuma povu mdomoni. Kadondoka kule, tukatuma povu mume wangu.
Wapi?
Kule.
Haya, twende ukanionyeshe. Nini sasa? Twende sasa.
Hapana mume wangu, alidondokea hapa. Hata viatu vyake hivi hapa mume wangu na mapovu haya hapa.
Sikiliza Ana, nikwambie kitu kimoja. Mimi sitokuelewa. Kwanza mmeondoka nyumbani hamjaniaga mimi. Umeelewa? Mimi nataka unionyeshe ndugu yangu yuko wapi? Ndugu yangu yuko wapi? Eh?
Hapana, labda Msamaria mwema katokea hapa.
Msamaria mwema yuko wapi? Nataka unionyeshe ndugu yangu.
Sawa, twende kwa mjumbe mume wangu.
Nataka unionyeshe ndugu yangu.
Twende kwa mjumbe mume wangu, twende tukamwambie.
Chukua viatu twenzetu kwa mjumbe. Na ole wako kwa mjumbe asiwepo ndugu yangu. Ole wako. Unaondoka nyumbani kibora.
Hodi mjumbe.
Hodi mjumbe. Una bana sauti. Ita kwa nguvu wewe.
Hodi mjumbe. Mjumbe hodi.
Haya, kulikoni tena huko jamani? Wengine viatu viko mkononi baada ya miguuni, wengine kofia zinavaliwa kichwani, nimeshika mkononi. Haya, kuna nini tena? Mshapigana huko? Hiyo kesi au? Kuna nini? Eh bwana, mimi hapa kesi za kimapenzi mimi sitaki. Kesi kimapenzi kama mezani huko nyumbani kwa kwenu huko, sawa? Hapa sitaki kesi za kimapenzi. Kama vipi nendeni nyumbani kwenu huko mkajifungia majumbani kwenu huko kwenye sita kwa sita, mimi sitaki.
Hapana mjumbe, sio za mapenzi.
Kumbe za nini?
Nilikuwa na wifi yangu.
Ehe.
Tumeenda kununua vitafunio.
Ehe, hadithi.
Baada ya kwenda kununua vitafunio nimefika njiani kadondoka.
Longa mwanangu.
Alipodondoka amedondoka chini kaanza kutoa mapovu.
Ehe.
Nikakimbia kwenda kumwambia mume wangu.
Oba. Hivi una akili wewe? Zinachaji kweli? Yaani unamwacha mgonjwa chini, unaenda kumfuata mume wako. Kwa nini usingempa huduma ya kwanza ukamchukua ukampeleka hospitali baadaye ndio ukaja kumfuata mume wako? Eh? Au mbutwai wewe?
Mjumbe, nisingeweza peke yangu ndio maana.
Shut up! Uje usitake kunichanganya, umesikia Ana? Ana usitake kunikoroga. Ana usitake kunikoroga. Wewe umekuja kunitoa kule Maomboda, umenipeleka mpaka pale, umesema mdogo wangu ndio ndipo alipodondoka, hayupo. Umeelewa? Ukasema usitake kunichanganya Ana. Usitake kunikoroga.
Wewe hapo bwana umekuja kwa mjumbe, sawa? Hapo umekuja serikalini tena, umekuja serikali tena, ili serikali ya ngazi ya kwanza kabisa inaanza kwa mjumbe. Baada hapo ndio mnafikishana huko mambo ya mahospitali, mambo ya mapolisi polisi huko, mambo ya wapi wapi. Kwa hiyo kila kitu kinahitaji utaratibu. Bila utaratibu hapa, sawa bwana, mimi mwenyewe mcharuko, mimi mwenyewe unanijua mimi zangu nikianza ucharuko hapa. Haya we mama, nakuja tena swali, nakuuliza tena swali kwako wewe.
Sawa mjumbe.
Hauna mtu yoyote ambaye unamjua bwana wake, si mpenzi wake, unamjua wewe?
Hamna mjumbe, mimi simjui mpenzi wake.
Pumbavu! Wewe kutembea kote naye mdogo wangu wewe usijue mipango yake. Wewe unayajua wewe. Ana usitake kunivuruga Ana. Ana usitake kunivuruga. Usitake kunikoroga.
Wewe sikiza nikwambie baba. Hapa umekuja kwa mjumbe, sawa? Kama umekuja kwa mjumbe itabidi ufuate utaratibu wa mjumbe nyumbani kwake. Umekuja. Kama ungeweza hivyo, kama unajua kweli kutukana au unajua kweli kuongea, ungeenda nyumbani kwako, chumbani kwako, mngefungana na mke wako, mngetukanana vizuri tu, sawa? Hii sio sehemu ya kiuni bwana, hii sio sehemu ya kuvuta bangi.
Hii sio sehemu kama Kariakoo tu watu kila mtu anaongea na watu.
Ananichanganya Ananichanganya mimi mjumbe.
Sawa? Sio anakuchanganya. Mimi mwenyewe naweza vile vile naye vile vile. Sawa? Mimi mwenyewe navuta bangi, au kuna kale mimi mwenyewe hoya hoya kama namna gani? Mimi mwenyewe shoga, mimi mwenyewe vile vile. Unaniambia nini? Mimi mwenyewe nyumba. Eh? Wewe mama, nakuja tena kwako wewe. Hivi hauna ana shoga yake yoyote ambaye anakuja pale nyumbani kwenu au anaenda nyumbani kwake hivi, wanaenda wenyewe wanasuka wanasukana, wanaongea mambo ya kiumbea umbea, wanaongea masuala mambo ya bwana, wanaongea baada ya kuongelea maisha, wanaongea masuala ambayo haeleweki, wanakaa tu wanakusutana sutana, ehe, alo, unalo jigijigi, ehe, hauna?
Namjua kuna shoga yake mmoja anaitwa Patricia.
Ehe, nani?
Patricia.
Patricia. Tunaanza hapo hapo hatua yetu ya kwanza kwa Patricia. Twende kwa tupeleke kwa Patricia. Tangulia mbele, wewe unapajua.
Patricia ndio huyo hapa.
We dada, we mama. Samahani tena samahani sana. Kuna muda mwinginewe wema huo unaponza, afu wema huo unasaidia. Sawa? Kuna muda mwingine urafiki ni mbaya, urafiki ni mzuri. Tumeelewana? Usione watu wamepagawa kushika viatu mikononi, huyu sukashika hiki hivi. Sawa? Hapa sisi tunataka kutuonyeshe. Wifi yake huyu yuko wapi?
Nimeshawaambia sijui Salome alipo.
Wewe sikiza nikwambie. Usitake kuleta mdomo wako, sawa? Utakuja kufungwa wewe. Yaani mimi ningeamuru kabisa ile defender lingekuja hapa. Wewe saizi sasa ushaozea jela miezi 6, miezi 10 uko jela saizi, sawa? Nimeamua tu mimi hapa kujificha ficha kuficha makucha, nimekuja mimi kama mimi serikali mdogo mdogo tu hapa mtaani. Sawa na wananchi kama hawa, lakini ningeamua wewe saizi washakutafuna watu. Tuambie yuko wapi?
Mjumbe. Nimeshawaambia sijui Salome alipo. Tena jana.
Sikiliza nikwambie wewe chula.
Ehe.
Umeelewa?
Lai.
Mimi sitaki matatizo wala sitaki tatizo lolote likukute.
Navuta bangi.
Umesikia? Ndugu yangu yuko wapi?
Kaka, nimewajibu sijui alipo na sielewi mnachokiongelea hapa. Mnataka niongee nini?
We dada, mdomo utakuponza.
Mimi naenda kwenye mishe zangu.
Nishakwambia. Mimi sitaki niongee. Umeelewa? Sitaki niongee sana. Sitaki nikubadilishe matokeo sasa hivi. Umeelewa? Wewe tu ni msosi wako. Umeelewa? Huyu mpaka anatuleta hapa kwa kumbavu tu. Usitake nikupeleke chini ya ardhi. Nataka uniambie damu yangu iko wapi?
Baba, we baba wewe.
Nataka uniambie iko wapi?
Samahani. Samahani mcho mara moja baba. Wewe bwana njoo bwana wewe bwana wewe. Mambo yameenda kiserikali serikali haya bwana.
Nitakupeleka chini sasa hivi.
Samahani, tunaenda kitaratibu. Sawa? Tunaenda kitaratibu. Unaona? Unaona? Muuaji huyu mwenzio, shauri yako. Umesikia baba? Kwa sababu umenifuata mimi serikali. Sawa? Umenifuata ofisini kwangu. Kama umenifuata mimi ofisini, basi haya mambo tusiyafanye kiholela holela. Haya mambo taratibu tunamuuliza. Kishamuuliza taratibu, huyu atasema tu. Eh? We mama, wewe. Alafu hamna mtu mbaya kama mimi. Au nakuuliza swali huku unacheka na maana yangu. Naweza kukutia bisi la tumbo sasa hivi. Haya tuambie, yuko wapi? Mimi mwenyewe najua vile vile masuala hayo. Mimi mwenyewe muuni naye. Oya oya.
Mimi nimewaambia sijui Salome alipo. Hapa cha kuwasaidia tu, nendeni kwa bwana yake Simon.
Wewe nani? Simoni. Simoni mimi namjua vizuri sana huyo Simoni. Twendeni nikupelekeni. Twende nikakupeleke anakaa njia hii hapa. Twende nikakupeleke kwa Simoni.
Kwa una hakika atakuwepo kwa wewe Simon.
Bwana, nendeni huko mkaangalie.
Wewe achana naye huyo. Twende kwa Simoni. Yule pale mwenzako hajakalishwa kwenye kigoda, hajafunzwa yule. Yule pale msungu pale alipo. Wewe nini achana naye? Hem twende, mimi namjua alipo. Wewe unaongea na mtu msungu ambaye hajafunzwa bwana na wazazi wake yule.
Umeelewa? Wewe nenda nyumbani, mimi niacheni. Ila kaa ukijua uende nyumbani, mimi nikimkosa huku mdogo wangu nikukute naye. Nenda.